Inaonekana kuna watu hawajakuwa tayari kufanya kazi. Inaonekana kuna watu wana mambo yao kichwani. Inaonekana kuna watu hawajafahamu spirit ya Mheshimiwa Rais hadi leo.
Mheshimiwa Hemed ameeleza hayo katika kikao maalum kilichowakutanisha uongozi wa Wizara ya Afya kilichofanyika katika ukumbi wa wizara hiyo Mnazi Mmoja jijini Zanzibar. Amemwagiza Katibu Mkuu wa wizara hiyo kuzuia mara moja mchakato wa ulipaji wa madeni kwa wasambazaji mbalimbali waliotoa huduma katika Wizara ya Afya mpaka pale serikali itakapojiridhisha.
Lakini Katibu Mkuu, kuanzia leo zuia malipo hayo mpaka tujiridhishe kwamba supplier hao wanadai kwa uhakika na kwa ithibati. Walisupply kwetu kitu gani na kilikabidhiwa wapi na kimetumika vipi, ili tuone uhalisia wa malipo hayo.
Makamu wa pili ameeleza kuwa pamoja na jitihada zinazochukuliwa na serikali ya awamu ya 8 katika kuwapatia huduma bora wananchi wake, lakini bado mambo hayaendi vizuri kutokana na changamoto nyingi zilizokuwepo, kitendo kinachosababishwa na uzembe kutoka kwa baadhi ya watendaji wa wizara hiyo.
Haiwezekani kabisa kwamba hospitali hakuna dawa. Mimi naamini hii si sababu ya fedha. Hii ni sababu ya uzembe wa baadhi ya watendaji. Ni marufuku kwa mhasibu mkuu na wahasibu wengine wote kufanya malipo ya aina yoyote yasiyokuwa na kielelezo husika.
Amefafanua kwamba serikali imejipanga kutoa huduma bora za afya kwa wananchi wake mijini na vijijini, lakini hali hairidhishi kabisa, na kuonya kuwa swala la afya halipaswi kuchezewa, na ameuagiza watendaji wa sekta hiyo kubadilika mara moja.
Serikali yetu ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Mwinyi tumekusudia kuimarisha huduma za Wizara ya Afya ama huduma za afya kwa maeneo yote mijini na vijijini. Lakini kwa spiriti hii ambayo tunakwenda nayo, watendaji wa Wizara ya Afya, hatutaweza kufikia malengo tuliyoyakusudia.
Katika hatua nyingine, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar amewahakikishia wazabuni waliotoa huduma katika wizara hiyo watalipwa fedha zao, lakini katika kipindi hicho napaswa kuwa wavumilivu, ambapo serikali inaendelea kujiridhisha juu ya madeni hayo.
Kwanza niwahakikishie malipo yao, watalipwa. Lakini Katibu Mkuu, kuanzia leo zuia malipo hayo mpaka tujiridhishe kwamba supplier hao wanadai kwa uhakika na kwa ithibati.
Nikiripoti Kasim Abdi, ofisa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.